Ya Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho ni very powerful, kina nguvu kwenye mtu yoyote ambaye ameaminiwa kuja kuyaishi maisha hapa duniani ni kinaitwa kumtafuta Mungu. Mungu ni Mungu ambaye yuko sirini, hayuko openly. Kwa hiyo huwa na yeye anatafuta watu wanaomtafuta. So ni maisha ya mtafutano. Kwa hiyo unamtafuta Mungu na yeye anatafuta wanaomtafuta Mungu. So lakini pia Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu, watu ambao ni very genuine worshiper of God, watu ambao wanamwabudu Mungu bila hila, wanamwabudu Mungu katika mazingira yote, wako tayari kumwabudu Mungu katika hali zote. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Lakini pia Mungu anatafuta watu wa namna gani? Mungu anatafuta watu ambao wanamtumikia, watu ambao wanamtumikia. So akimwona mtu yoyote ambaye amejicommit kumtumikia huyo, ameji align kwenye provisions, kwenye mgao wa watumishi wa Mungu na watu ambao kimsingi wanaweza kawa wako beyond ordinary men. Yes. Kwa nini? Kwa sababu watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache, ndio maana Mungu anatafuta watu ambao wanamtumikia. Okay, Mungu anatafuta watu wa namna gani? Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kuacha vitu vingine vyote kwa ajili ya kufanya mapenzi yake yaonekane duniani. Maana yake this is beyond service. Hii ni zaidi, ni kuwa wakala, ni kuwa balozi wa ufalme wake hapa duniani. Unaweza ukaacha vitu vingine vyote kwa ajili ya ufalme wake na mapenzi yake yaweza kudhihirika katika ulimwengu huu halisi. Oya, Mungu anatafuta watu wa namna gani? Mungu anatafuta watu ambao wanataka kumjua. Mungu ni Mungu ambaye anataka kujulikana kwa watu. Sio Mungu ambaye japo kuwa yupo sirini kwamba hataki ajulikane na mtu yoyote. No, ni Mungu ambaye anataka kujulikana na watu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anazungumza na kwamba kumjua Mungu ndio uzima wa milele. Mungu ambaye anataka kujulikana. Ukimjua Mungu, ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 1 mpaka ya 6, sema nasi tukaendelee kumtafuta Mungu, tukamjue Mungu, tukaendelee kumjua. Maana yake nini? Maana yake kumjua Mungu ndo kumpata Mungu na kuupata uungu kwenye eneo fulani. Na mark this, kupata uungu kwenye eneo fulani kuna kufanya uwe Mungu eneo hilo na kufanya vitu hivyo viweze kuwa possible, viweze kuwezekana kwenye maeneo hayo. Lakini pia kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza anasema Mungu amechungulia duniani, ameona kwamba hakuna mwenye akili ili aone mwenye akili amtafutaye Mungu. Maanake kwenye kulingana na rangi za ufalme wa Mungu na baraza la mitihani la ufalme wa Mungu ni kwamba watu wenye akili, watu ambao wanamtafuta Mungu, ni watu ambao wanaweza kujicommit kumtafuta Mungu. So nimetaja vitu kama vitano. Jambo la kwanza, Mungu anatafuta watu ambao wanamtafuta Mungu. Jambo la pili, Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu, worshiper, watu ambao ni watu wa ibada, watu wanaweza siku isipite bila kuwa na muda wa kumwabudu Mungu na kumtumikia. Sio tu kuomba, kumwabudu Mungu, it is beyond praying. So mbinguni wanamwabudu Mungu mchana na usiku, milele na milele. Sio kwamba wanaomba, no. Lakini pia jambo la pili, Mungu anatafuta watu ambao wanataka kumtumikia. So can you serve God in your area of career? Eneo lako eneo lako ulilosomea, eneo lako la kipawa, eneo kwenye maisha yako. Kwa kama hujui mtumikie Mungu eneo gani, kuwepo duniani ni nafasi ya kumtumikia Mungu. Mungu anatafuta watu ambao wanataka kumjua. Kwa hiyo yoyote anayetaka kumjua Mungu, Mungu anataka kujulikana kwake pia. Na mwisho yote inakuwa ni safari ya kujulikana, kumjua Mungu na yeye anakujua wewe. Lakini pia Mungu anatafuta watu ambao wako tayari na wameamua kuwa mabalozi wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Ndio maana akasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Akasema nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, utakalolifunga limefungwa, utakalolifungulia limefungulia. Maana yake nini? Maana yake anawapa mamlaka wale ambao wamejicommit kabisa with all their heart kusimama mahali ambapo watafanyika kuwa lango. Mungu kuna watu amewaumba kuwa malango. Yesu akasema mwenyewe kwamba mimi ndo milango la kondoo, lango la kondoo.
Ukiweza kukutana na mtu mmoja kwa ambaye ni lango la ufalme wa mbinguni, unaweza kupata vitu vingine vyovyote ambavyo ni maombi yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu amemleta kila mtu hapa duniani. Huyo mtu ni lango. He is the door, he is the door, he is the door. Kuna watu ni malango ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukiweza kukutana na huyo mtu unaweza kupata vyote ambavyo Mungu anavyo kwa ajili yako. So what is this? Unapaswa kujua we ni lango la vitu gani kutoka mbinguni kuja hapa duniani. We ni lango la mambo gani kutoka mbinguni kuja hapa duniani? We ni lango la uzuri upi kutoka mbinguni kuja hapa duniani? We ni lango la vitu gani? Unapaswa kuzaa vitu gani? Sio uzae upepo, uzae vitu na nguvu za kuzaa vitu unazo. So mimi nakuombea ujue eneo ambalo Mungu amekuamini kuwa lango, ili uweze kuweza kusimama kwenye eneo hilo kama balozi na wakala mwema wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Shalom. Mimi naitwa Apostle Sospeter Japhet Ndabaha. Mungu akubariki sana. Mungu awe na wewe katika jina la Yesu. Amen.